صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك ولا تبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. صدق الله العظيم. Leo tuko katika aya ya 58 katika surati Tauba, na jana tulitafsiri aya ya 57, tukaonesha zile mbinu mbalimbali walizonazo, rangi mbalimbali walizonazo wanafiki. Mwenyezi Mungu atuonesha tabia za watu ambao kwamba hawana imani. Walianza kutoka wakati wa Mtume, na si kwamba hakuna tena, bali wako zaidi. Ikiwa wale walikuweko na Mtume, ikiwa wale walikuwa wakijua ule wahi mpaka kiasi cha kwamba walikuwa na hadhari ya jambo lolote kusema. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabiuhum, walikuwa wana hadhari isije zikateremka aya zikawafedhehesha. Kwa hivyo wakati ule kulikuwa na aya za kuwafedhehesha. Sasa hakuna aya za kuwafedhehesha watu, ni zile zile utawaona tabia zao, ni shilingi kwa ya pili. Ni wewe ujipime. Kwenye Tabuk ilikuwa ni kipimo kikubwa sana. Watu walikuwa watoka safari za mbali, tena kwenye jua kali. Kwenye hili jua letu tu kaambia toka hapa nenda Kinango wewe, Si kitu cha rahisi. Sikwambii Mtume awaambia watoke wende Tabuku kilomita 700 na kitu, hawana zipando za kupanda. Ngamia mmoja wapanda watu 18, watu kwa tons. Sasa ile ilikuwa ni kupimwa imani yao, Mungu awapima. Na katika maisha siku zote Mwenyezi Mungu hukuonda wewe. Wanablukum bil khairi washari, na tutawaonda kwa kheri na kwa shari. Tutakuangalia, je, utafanya, utakuwa vipi wewe? Utasukwasukwa ikiwa ni kwa umaskini, ukawa hali taabani. Je, utaweza kujiziwia? Utaweza kukumbuka kwamba kuna Mungu? Waweza kupata misukosuko ya maradhi, ikiwa kutoka maradhi haya waenda maradhi haya, au maskini. Kwa hivyo misukosuko ya Mwenyezi Mungu, kila usione kwamba utaamini wewe kwamba Mwenyezi Mungu hatakuonda. Kila ukiwa karibu na yeye azidi kukuonda. Alif Lam Mim, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwadhani nyinyi mutasema mumeamini basi hamutopata shida zozote. Mtume ni huyo, shida ya maji, shida ya mwendo, shida ya joto, shida, akatoka na watu tena, watu wenda pigana na watu ambao kwamba ni super power, wenda pigana na Marum, na watu wakatoka wakenda. Sasa wengine wakawa ndio wale ambao kwamba waona tabu. Sisi tuona tabu kuinuka alfajiri kuswali swala ya jamaa. Tabu yetu sisi ni kuinuka tukenda tukaswali jamaa, swala za alfajiri, swala za dhuhuri, tukaswali jamaa, tukafanya awamiri za Mwenyezi Mungu zote, na huku twapenda. Hii ndio pia tusimtolee Mungu makosa, wala tusione, kwa sababu mara nyingi wale wanafiki, wa minhum man yalmizuka, na katika wao walikuwa wakitia aibu. Lamaz, kuna humaz na lamaz. Wailu likulli humazatin lumaza. Humaza ni khafiyan, kitu shere la kusitamana, ukatia ila ya kusitamana, ndio ile humaz. Lamaz ni kuifanya wazi kwa kusema na kwa vitendo. Humaz ni kwa ishara, pengine ya ukope, ukampigia mtu ukope, akipita kumpigia ukope mtu ukausha yale mato yatosha ya dharau. Basi Mwenyezi Mungu asema Wailun, kuna wangwa wa moto wataingia wale watu ambao kwamba kazi yao ni humazatil lumaza, wakupiga kope au kutoa ishara za stizai, alumaza za kutia aibu. Na katika wanafiki walikuwa watu watia aibu ile zile kitu watoacho Waislamu. Hii katika jeshi la Usra watu walikijitolea, kama jana tulivyotungulia kusema. Sasa kuna watu walitoa pesa nyingi sana, kuna watu walitoa pesa kidogo sana, mpaka Mtume akasema sabaqa dirhamun alfa dirhamin. Mwenyezi Mungu akawathibitishia kwamba wa minhum, na katika nyinyi man yalmizuka fi sadaqati, hafai kudharau sadaka, wala wewe hufai kukataa kitu uliopewa ukakidharau. Na wewe mwenye kutoa pia yataka uwe na hadhari ule unaompa, kwa sababu yule apokeae yeye, wewe ndio yule ni bora kuliko wewe mwenye kutoa, kwa sababu wewe watarajia kwa Mungu. Usiharibu sadaka yako. La tubtilu sadaqatukum bilmanni wal adha. Na ukitoa, Mtume asema ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, iche shari ya yule mtu ambaye kwamba wewe umemfanyia wema. Wewe umemfanyia wema, iche shari yake yule, kwa sababu ule wema wako wewe weza umefanya dharau, ukamwona ni mnyonge, ukampa sura mtakao, ukamuonesha dharau. Atakaporepuka yule atarepuka vibaya sana. Waswahili hukwambia ni kiburi cha maskini. Binadamu ni mtu mtukufu sana, hakubali binadamu wa kisawa sawa, hakubali unyonge. Na kuna watu wengine akitoa kwake hutoa kwa udhia, hutoa kwa namna ya kumtweza yule mtu anaompa. Wewe unge msikitini, ufunge mlango, uketi mlangoni pale, hakuna kuingia, hakuna tokae. Haya, ngojeni, kipigeni line hapo, mmoja mmoja aje atukue shilingi 50 zaka. Shekhe, dhambi zile dhambi, kwa sababu kwanza wautukanisha Uislamu. Zaka hutolewa namna hiyo, kisha wafanye watu ni wanyonge kwa shilingi 50. Mungu ametukuandaa, ameiweka matumboni, lakini watu wengine huiweka hapa kwenye kipao cha uso hivi, ukamwona yeye ni kama thalil kalbi, kama jibwa. Jibwa saa zote limetoa ulimi, hujui lina ndaa, hujui lina shibe. In tahmilhu yalhath au tatrukuhu yalhath. Binadamu atakaye asiwe vile. Walaqad karramna bani Adam, sisi tumemkirimu bani Adam. Na unapoomba wewe huwa kama ulokata uso, ngozi yako ya uso. Watu zamani ilikuwa saa 7 za mtana yeye hula tambuu ili aonekane ashakula, ile heshima yake, asije mtu akamwona hajala akampa chakula. Watu walikuwa na kanaa ya hali ya mwisho. Twafundishwa hapa katika Tabuk, watu wametoka meli 700 na zaidi kwenye jua, jangwa, shida, maji, na huku wana furaha. Kuna na wengine kinyume chake. Ukifanya jambo lolote la Mwenyezi Mungu, yataka wewe uwe na furaha na lile jambo. Watoka wewe asubuhi alfajiri, uwe wewe uona raha, waombea ya Rabbi inni lam akhruj asharan wala batran wala riaa wala sum'a bal kharajtu ittiqaa saqatika. Ya Rabbi, mimi sikutoka kwa jambo lolote, kwa shari au kwa gogi kutaka kujionesha wala kujionesha wala kusikika. Mimi nimetoka itiqaa sakhatika, najilinda, najikinga na hasira zako. Wabtighaa mardhatika, mimi nataka radhi yako. Kwa hivyo hii ndiyo hali ya mu'min, isiwe ni kinyume ya hawa munafikuna walikuwa wanashaka ya kila kitu wakifanyacho. Munafikuna mwisho walikuwa sema wa minhum alladhina yudhuna nabia, katika wao walikumuudhi mtume kwa maneno ya kistizai, na wakimuudhi wayakuluna, na walikimwambia huwa udhun, wewe ni shikio. Wakimuita shikio. Shikio kwamba umwambialo atasikia, hajui kusema la. Mtume alikuwa hajui kusema la. Ma qala la qattu illa fi tashahudihi, hakusema la isipokuwa kwenye tahiyatu tu, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa watu wamja bwana, sisi bwana taabani, bwana sisi hatuwezi kwenda, sisi hivi. Akikubali, nendeni katika kwenye udhuru. Kul huwa udhun, Mwenyezi Mungu akawajibu kul udhuni khairul lakum, lakini shikio hilo ni bora kwenu nyinyi. Yuminu billahi wa yuminu lilmu'minina, shikio hilo ombo watu, kuna watu wameamini, kuna watu wameamini. Kisha warahmatun lilladhina amanu, shikio hilo ni rehma, mtume ni rehma kwenu. Walladhina yudhuna rasulallah, na wale ambao kwamba wamuudhi mtume wakimuita kila aina ya title, basi lahum adhabun alim, wana adhabu nyumu. Jana tulieleza katika wale watu ambao kwamba walikuwa wakifanya ni watu wakiitwa makhawarij.
Wakamtolea Mtume makosa, akamwambia i'dil ya Muhammad. Mtume alikuwa akitoa, wakamwambia wewe fanya uadilifu. Desturi munafiki hapa twafundishwa kwamba akiona watu wafanya jambo au kwatolewa, ikiwa ni kazi, ikiwa ni pesa, ikiwa ni opportunities wametoka, akitopata yeye basi atatukana kwa kuwa yeye hakupata. Na hii ni alama ya nifaq. Mwenzako akipata mwambie masha Allah. Usiwe na kinyongo ya kuwa wewe hukupata. Yule Huwaisir alimwambia Mtume i'dil, kwa kuwa yeye hakupata, yeye hajapata, wala Mtume hakumbagua. Na sisi tusiwe kama watu kama hao, tukikosa opportunity, pengine mtu ametoa kwa watu fulani, hawezi kuwapa watu wote, kisha wewe utamtukana, utaandika na message kwenye nino, kwenye mitandao, uanze kumtukana kwa sababu wewe hukupata. Na lau kama ungelipata ungelitukana. Fa in utu minha radhu, wakipata wao kuridhika, wewe mtu mzuri utasifiwa wewe, upekwe mbingu wingu wa saba. Lakini akitopata basi mbingu zitapasuka, itakuwa ni aina kila aina ya matusi. Utakuwa wewe saa zote ukimuona mtu saa zote atukana watu, yule ni mfisadi, is a corrupt. Nini? Kwa kuwa yeye hajapata katika ile, akipata tanyamaza kimya. Au kutaka kuharibiana majina, kutaka kuharibiana majina na kutukana watu kwa kuwa yeye amekosa kitu fulani. Ndio kumuona mtu ameita watu wa magazeti ama toa ma statement, ukiyapeleleza bottom line kuna kitu hapa, ajitetea yeye mwenyewe, kuwa kuna kitu ajitetea yeye mwenyewe na kutukana watu kwa kuwa yeye hajapata, ni kwa kuwa yeye alikuwa ataka jambo ambalo kwamba hakulipata kwa yule mtu. Sasa amekuwa mara amekuwa mtu mbaya. Siku zote mko pamoja, mara huwaje huyu angekuwa mtu mbaya sana, akamweka kama sura Abu Lahab, alikuwa kama Abubakar, mara amekuwa mpaka amemfanya Abu Lahab. Ni kwa sababu yeye hakupata. Ndio Mwenyezi Mungu asema fa in utu radhu, ukiwapa huridhika. Kuna watu wao wangojea kupewa tu, katika dictionary yao hakuna kutoa, ni kupewa tu. In utu minha radhu wa in lam yutu, ikiwa hawakupewa watu wale, basi Idha hum yaskhatun, ukasirika, kila aina matusi. Hapa kuna mfano mzuri sana uliotokea katika vita vya Hunain, vita vikubwa sana, na katika vita vya mwisho Mtume walipopigana wa Hunain. Na ukitaka kujua ushujaa wa Mtume ni katika vita vya Hunain. Ndio Busiri akasema wasal Hunainan wasal Badran wasal Uhuda. Itaka kutaka kujua ushujaa wa Mtume iulize Hunaini, iulize Uhud na iulize Badri, Mtume alikuwa vipi? Watu wote walikimbia Hunaini, akabakia peke yake na watu fulani tu. Akawa sasa yeye yuko kwenye mwanda, ambia ana nabiyu la kadhib, mimi ndiye mtume sio urongo, mtume wa kweli. Ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Huku yuanadi yuenda kuambia makafiri mimi niko, manake wale makafiri waliona kwamba jamaa wamekimbia wote, lakini mtume na watu fulani hawakukimbia, na walikimbia. Mwenyezi Mungu aliwaambia wa yauma Hunainin idh ajabatkum kathratukum, na siku ya Hunaini idh ajabatkum, mulipojiona kwa wingi wenu mkaona mtashinda. Badri mulikuwa kidogo, wa antum adhilla bibadrin, wa antum adhilla, mulikuwa wadhalili wadogo, hamna chochote na mkashinda. Hunaini mkaona mna nguvu sana, wako wengi, wana kila kitu, wakaja wakashambuliwa ghafla, wakakimbia Uislamu, wakabakiwa mtume na watu fulani. Basi mtume alipambana na watu kwenye vita hivyo, akawaambia ndooni, ana nabiyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Na Waislamu kisha wakarudi wakawapiga, wakapatikana ghanima nyingi sana. Ghanima zilizopatikana, Mtume alitukua vitu vingi sana akawapa wale watu ambao kwamba waanza kusilimu, nyoyo zao bado hazijaingia. Wale maansari hasiwape kitu. Sasa kukatoka wanafiki, katika baadhi ya wanafiki wakaenda, jamaa, nyinyi bwana mumepambana na mtume, mumemnusuru mtume, mumetoa kila kitu chenu, leo mtume ampata jamaa zake watu wa Maka ilikuwa wapa wao, nyinyi hamkupata chochote. Wengine wakaghurika na maneno yale, wakamwendea Saad bin Ubada mkubwa Sayyid al-Ausi. Saad alipoambiwa yale akaathirika, lakini hata mimi nimwambie mtume. Kabla hajamwambia mtume, mtume alimuita akamwambia, Saad, kuna habari gani? Akamwambia, habari iliyoko si mzuri, watu wamejitolea kwa kila kitu, leo maansari hawakupata chochote.
Ndio msemo ulioko. Mtume akamwambia, hebu niitieni wote Maansari. Wakaitwa Maansari wote wakaja. Mtume akawaambia maneno makali sana, ala tardhuna an yarjia nasu bishati walbair, ala hamujui hamutanabahi kwamba hawa watu watarudi na migombe na ngamia, watarjiuna antum, na nyinyi mtarudi birasulillahi, nyinyi mtarudi na mtumi, wale watarudi na ngamia na mbuzi. Kipi kina uzito? Mtanipima mimi na ngamia au kwamba ngamia bora au mimi ni bora? Akamwambia almahya mahyakum, uhai wangu mimi niko na nyinyi, walmamat mamatukum, na kufa kwangu mimi nitakufa na nyinyi. Walau salaka nnasu shi'ban, lau watu wakafuata njia moja, wasalaka al-ansaru shi'ban, na maansari wakafuata njia nyingine, lasalakat mimi nitafuata shi'ba al-ansar, ile njia ya maansar. Siwezi kufuata maansari kuliko watu wengine. Wa huna baka al-ansar, wakalia maansar walipoambiwa lugha ile, almahya mahyakum walmamatu mamatukum, kwamba mtume yuko na sisi na atakufa kwetu, kwamba mtume waliona sasa awapa wale jamaa zake, enda zake Maka, enda kuketi Maka. Akamwambia almahya mahyakum walmamatu mamatukum. Sasa hapa twafundishwa namna gani? Kisha akawaombea dua kubwa sana, akamwambia Allahumma irhamil ansar, ewe Mola warehemu ansar, wa abnaul ansar, na vijana wa kiansar, wa abnau abnaul ansar, na vijana wa vijana wa ansari. Mpaka leo ukaenda Madina utaona watu wa Madina ni tofauti tabia, kwa sababu babu zao walipata ile dua ile. Hii ni kuonesha namna gani umuhimu wa imani ya mtume, kumwamini mtume na kuamini kile kitu ambacho kwamba mtu amepewa na kutokuwa na kitu mwenzako akipata. Usimuone mwenzako amepata ukashtuka. Wewe waweza kutamani, lakini usiingiwe na kitu ndani ya moyo. Kutamani ni uwe naye wewe kama yeye, yaitwa ghibta. Lakini hasad huwa wewe wataka akose yeye upate wewe. Kwenye Hudaibia pia pana fundisho namna hili. Kwenye Hudaibia Mtume ametoka amefika mpaka Hudaibia kwa kiswa kirefu sana, takuja wakati utakieleza. Wakafanya sulhu, Makureshi wakakubali sulhu ile. Kwanza ikawa ni achievement kwa Mtume, Kuwa kukubalika. Mtume alikuwa anataka hilo tu. Sisi hawa watukubali na sisi dola. Maana kufanya sisi magorila. Sasa ni dola, wameweza kukubalia. Haya, wakafanya mkataba miaka 10 ili kuwe hakuna vita. Mtume ataka ile grace period, miaka 10 hakuna vita. Kisha watu wa Maka wasitoke kwenda kusilimu Madina, lakini watu wa Madina waweza kuja Maka wakarudi kwenye dini yao. Sasa ile likawa jambo gumu sana kwa Waislamu. Mtume akakubali ule mkataba. Saidna Umar akamwambia Saidna Abubakar, vipi bwana, sisi si Waislamu, kwa nini unyonge namna hii? Mkataba gani? Mkali sana Saidna Umar. Saidna Abubakar akamwambia Umar, aghriz nafsaka, ziwia, huyu ni mtume, aona tusiyoyaona sisi. Yule kiongozi yataka uwe very obedient, ayaona nyinyi msoyaona. Saidna Umar akanyamaza kimya. Sasa ikawa watu wakatenyele warudi, kwa sababu fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, ikiwa mumeziwiliwa kuingia kufanya umra au hija kwa jambo lolote, sasa hamkuweza kufanya, lazima mkate nyele mutinde wanyama. Sasa ile wanyama watinde wanyama, kisha wanyama wale watakula nani? Watakula makafiri walioko pale. Hakuambia zitupe zile nyama. Wakaliona jambo kubwa sana hili, wakawa hawataki kukata nyele. Mtume akamwambia Umu Salama, angalia jamani, sura walivyo hao, nawaambia hawataki. Akamwambia kata wewe nyele kwanza. Mtume akatoka akamwita mwenye kunyoa, akamnyoa. Basi watu wote wakanyoa. Ikateremka aya, inna fatahna laka fathan mubina, hakika tumewateremshia nyinyi fathi kubwa sana ilo wazi. Sasa watu hawakujua ile fathi ilo wazi ni vipi, kumbe ilikuwa ndio mwisho wa makafiri. Baada ya Hudaibia, Makka ikazidi kudhoofika, wale wakawa na nguvu zaidi, wakaweza kusilimu watu wengi, kisha wakaja wakaiftahi Makka, na mwanzo ni Hudaibia. Hii ni kuonesha kile kiongozi Mtume akiwaambia kitu, radhu bi an yakunu ma'al khawalifi, waliridhika wasiwe na wale ambao kwamba wamekhalifu. Fa in utu minha radhu, fa in utu minha radhu wa in lam yutu minha idha hum yaskhatun walau annahum radhu, lau kama wangeliridhia ma atahumullahu, alowapa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, Waqalu, wakasema hasbuna Allah, twatosheka na Mwenyezi Mungu. Sayutina min fadlihi wa rasuluhu, kutupa zile fadhila zake na mtume wake. Hakika inna ila Allahi raghibun. Hii ndiyo kauli ya mu'min. Siku zote mu'min ni yule atoshekae kwa lile atakavyokata Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekujalia hapo ulipo kuwa vile vile, wewe kuwa radhi naye. Ikiwa hutoridhika na vile alivyokupatia, alivyokuwekea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu asema la usallitanna alayka dunya, nitakusaliti na dunia. Fa in lam tardha bima qasamtu laka, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ikiwa hutoridhika na vile alivyokupa Mungu, basi fala usallitanna alayka dunya, nitakusaliti na ulimwengu. Kusalitiwa na ulimwengu ni vipi? Ni kuwa kama jibwa, intahmilhu yalhath au tatruku yalhath, huwa kama jibwa, saa zote latoa ulimi tu, hujui lina ndaa, hujui lina kiu na nini. Kwa hivyo kitu twafundishwa hapa ni kwamba uridhike na kila kitu. Wale waliridhika walisema hasbunallah sayutina Allahu min fadlihi, Mungu atatupa fadhila zake. Wa fi'lan ikawa hivyo. Sasa kesho tutaingia katika aya ya 60 ambayo kwamba yana maelezo mengi. Tutashika kifungu kimoja baada ya kimoja, kwa sababu ni masala ya zaka, na masala ya zaka masala ya senti, na masala ya senti huwa ni matatizo ya siku zote binadamu. Ha? Ukishataja senti basi kila mmoja kutoka na masala mengi sana, na Mwenyezi Mungu amepanga ile innama, akianza ameanza na innama, hakika si lingine. Zaka hupewa watu kadhaa, categories imewekwa waziwazi, na hii ndio Uislamu. Uislamu umepanga kila kitu. Kesho inshallah tutaeleza. Allahu wa rasuluhu alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea na tarikh ya khalifa wa pili Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Jana tulieleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye alimpatia nickname ya Al-Faruq baada ya Sayyidina Umar kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alasna ala alhaqi, je, sisi hatukuwa kwenye haki? Akamwambia Mtume bala, kwa nini? Kisha Sayyidina Umar akamuuliza Mtume, kwa nini twajifita? Baada hapo Sayyidina Umar akatoka pamoja na masahaba katika safu mbili. Safu ya kwanza akiwa yeye ndio yuongoza na safu ya pili Sayyidina Hamza akiongoza. Baada ya tukio kama hilo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampatia nickname kama hiyo ya Al-Faruq, mwenye kupambanua haki na batil. Baada ya kusilimu Sayyidina Umar, haimaanishi kuwa maswahaba ama Waislamu hawakuadhibiwa tena. Adhabu iliendelea vile vile na ikaongezeka mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona kuwa imekithiri na imeshtadi ile adhabu, akawaamrisha masahaba na Waislamu wahame, wafanye hijra, waende Yathrib, waende Madina. Na hijra kama hii ni baada ya kuwa watu wa Madina washambei Mtume, washamkubali Mtume na wako tayari kumhami Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mapote yakaanza kuondoka kwenda Madina, na yasemekana katika maswahaba ambao wa kwanza waliondoka ni kina Suhaib na kina Ibn Ummi Maktum. Hao ndio katika maswahaba wa kwanza waliokwenda Madina. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipotaka kutoka hakujifita kama wale maswahaba wengine. Maswahaba walikuwa wakitoka usiku usiku kujifita mmoja mmoja ili Makureshi wasijue kwa hawa jamaa watoka mji. Lakini Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipotaka kutoka, alipotaka kuhama, Sayyidina Ali aeleza hakujua mtu isipokuwa alitoka kwa kujifita, aligura kwa kujifita, isipokuwa Sayyidina Umar. Alipotaka kugura, taqallada saifahu, alitukua upanga wake, akauweka mkononi upanga wake. Watanakaba kausahu, akatukua na uta wake akauvaa kwenye mabega yake, akatukua na mishale yake, kisha akatoka akaelekea kwenye Al-Kaaba. Baada ya kutukua hizi silaha zote akaelekea kwenye Al-Kaaba. Alipofika pale akafanya tawaf, akazunguka mara saba tawaf, akaenda kwa makamu Ibrahim akaswali rakaataini pale, kisha akamfuata kila mmoja katika wale viongozi wa Makuresh, akamwambia shahatil wujuh, nyuso zenu zatisha. Saidna Umar alipofanya vile, kisha akawageukia akawaambia, man arada an yuthakila ummahu au yu'tima waladahu au yarmila zawjatahu falyalqiyani waraa hadha alwad, mtu yoyote ambaye ataka mamake awe na huzuni aomboleze, au mtoto wake awe yatima, au mke wake awe mjani, basi apambane na mimi nyuma ya hili jangwa. Makureshi wote wamekaa pale kwenye baraza katika Al-Kaaba, lakini hakutoka kwa uoga, alitoka huku amewaface, yuwazungumza na wao na awapatia options.
Yoyote yule ambaye ataka mamake aanze kuomboleza, ahuzunike, mtoto wake awe yatima, mke wake awe mjani, anifuate, mimi natoka, yuwaaga yani, nifuateni nyuma ya hili jangwa. Hakuna hata mmoja aliyothubutu kumfuata Saidna Umar. Akatoka Saidna Umar, nasemekana na dhuafa, wale wanyonge katika Waislamu walioslimu, mustadhafina wale wakaondoka, yasemekana karibu watu 20 akaandamana nao Saidna Umar radhiallahu anhu warda. Wakaenda mpaka wakafika Quba. Walipofika Quba na wataka kuingia Madina, Saidna Barra asema wa kwanza walioingia Madina katika Muhajirin ni Mus'ab ibn Umair, kisha Ibn Ummi Maktum, kisha Umar ibn al-Khattab, na yeye alikuwa na watu kama 20 hivi. Wale watu wa Madina wakastaajabu, wakasema ma faala Rasulullah, amefanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani mbona wankuja hawa, sisi tumtaka Mtume, lakini mbona wankuja hawa kina Ummi Maktumi na kina Mus'ab na kina Umar? Saidna Umar akamwambia Mtume yuko nyuma yuaja. Mtume alipoingia Madina akufurahi mno, maswahaba watu wa Madina wakafurahi sana kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidna Abubakar wakiingia Madina. Inshallah tutakoma hapa, naona stima pia zinkwenda, kwa hivyo inshallah tutakoma hapa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Shekhe, swali.
Naam. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kakauliza hii habari ya jana ya Sayyidina Uthman kuuawa.
Said.
Maswali yangu mawili, walipoingia wale kutoka Masri ilikuwako hakuna taftish Madina, ya kuwa hawa ni watu gani waingia ghafla? Swali la kwanza. La pili, sema walizunguka nyumba ya Sayyidina Uthman siku tatu. Swali langu hapa ni hili, Madina nzima ilikuwako hakuna watu wa kumnusuru Sayyidina Uthman?
Swali ni kwamba jana tulieleza kwamba Sayyidina Uthman aliuliwa na wageni kutoka Masri. Wageni wale ni Waislamu na walikuwa wamekuja kutaka intervention kwa Sayyidina Uthmani kwa namna anavyofanya governor wake aliyoko Masri, nayo ni Saad bin Abi Waqas. Sasa si Saad bin Abi Waqas, ni
Amr ibn As.
Amr bin al-As. Wakapewa barua wale ili wende wamuite na Saad Amr bin nino waje, lakini ikatoka barua nyingine. Sasa wale walipokuja, walikuja wakawaona watu. Sasa wao wamekuja wataka explanation, hawakuja kusema wataka kumuua, wataka explanation. Sayyidina Uthman yuko ndani, watu wakaona kwamba lazima kufanywa intervention, waangalie, tuangalie tuwajibu vipi, tuwa vipi. Ikiangaliwa kaonekana Sayyidina Uthman ana makosa kwa watu wake, na yule alofanya yale aliwahi kufanya makosa wakati wa Mtume. Huyu Alwazagh ibn Alwazagh aliwahi wakati wa Mtume kuliteremka wahi, akaambiwa aandike ule wahi.
Katika kuandika ilikuwa wahi wenyewe ni aya katika Sura Al-Imran, na aya yenyewe yamalizika wa ala Imran ala alalamin. Yeye akasema wa ala Marwan ala alalamin. Mtume akamwambia haikuteremka wa nini. Jibril akaja akamwambia kwamba huyu ameandika makosa. Mtume akamtoa mji meli tatu, akamwambia huna ruhusa kukanyaga. The first person to be deported ilikuwa ni Al-Marwan. Sayyidina Abubakar alipotawala akasema, Mtume nikutoa wewe miaka mitatu, mimi nakupeleka miaka meli tano. Sayyidina Umar akampia akamwambia, wewe utakaa mieli 6 kutoka mjini. Wakati wa khilafa wa Sayyidina Uthman wakamwendea jamaa zake, ambaye pia Sayyidina Uthman jamaa yake yule, akamwambia wewe ulikwenda ya Amir al-Mu'minin na kumtetea kwa Mtume, na Mtume hakukujibu kitu, alikuwa akikustahi sana. Sasa ile sukuti ya Mtume ni kwamba Mtume alitaka kumsamehe, lakini basi ile haikuja tena. Kwa hivyo msamehe huyu arudi. Akasamehewa, akarudi na akapewa cheo hicho na akayafanya haya Marwan. Sasa masahaba wakaona Sayyidina Uthman kwa sababu ya utu uzima na kwa sababu amefanya makosa yale, tuangalia njia gani ya kuweza kuitatua. Sasa kiasi ya kuyatatua yale, Sayyidina Ali akaona hapa kuna shari,